Nipende kumkaribisha Baba Paroko aweze kufanya utambulisho. Asante. Basi atafanya mwishoni wakati wa neno. Sasa ni zamu ya mwenyekiti wa kamati tendaji halmashauri wa lei parokia kuja kusema neno kwa niaba ya waamini wote. Mwenyekiti, karibu. Tushangilie Mungu kwa makofi mengi mwenyekiti wetu anapokuja kutoa neno kwenye tukio kubwa la kiparokia kwa mara ya kwanza kama hili hapa. Karibu.
Mwashamu Baba Askofu Mkuu na Kuhani Mkuu wa Jimbo Katoliki la Dodoma, Baba Paroko na dekano wetu, mafrateri, masista, makatekista, halmashauri tendaji jimbo, dekania na parokia, wapendwa sana wanakipaimara, wapendwa waumini wenzangu, tumsifu Yesu Kristo. Ninayo furaha kubwa moyoni mwangu, naongea kwa niaba ya parokia. Kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema na baraka zake zote alizotujalia sisi kama Wanaswaswa, na siku hii imependeza hivi kwa sifa na utukufu wake. Tumshangilie Mungu kwa makofi. Hata mwanzo wa misa Baba Askofu aliongelea juu ya maendeleo ya kiroho na kimwili, mambo ambayo tayari yanaonekana na leo tunayashuhudia. Yote yamewezekana kwa sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu. Pili, naomba nichukue nafasi ya kipekee kabisa kumshukuru Baba Askofu Mkuu kwa kupata nafasi ya kuja kutoa sakramenti ya kipaimara na kuadhimisha misa pamoja nasi. Asante sana Baba. Pia napenda nikushukuru tena Baba Askofu kwa kupanga katika ratiba yako muda wa kuja kuwa na Wanaswaswa. Tunakushukuru sana, tunajua na majukumu mengi, lakini umetuheshimisha kwa siku ya leo kuwa pamoja nasi. Asante sana Baba. Na nachukua nafasi hii kukukaribisha hapa, ni nyumbani kwako, hata kama sio ratiba maalumu, karibu muda wowote, sisi tupo, tutakupokea. Pia napenda nichukue nafasi ya pekee kabisa nimshukuru Baba Paroko kwa uongozi wake ambao anashirikiana pamoja nasi na kwa maelekezo yake makuu. Nakushukuru sana Baba. Lakini pia naomba nichukue nafasi ya kipekee kuwashukuru ninyi nyote waumini wote kwa umoja na mshikamano ambao umeweza kuonyesha, kwa sababu mambo haya yamewezekana kwa ajili ya umoja na mshikamano. Baba Paroko peke yake au kamati tendaji hatuwezi kitu. Kwa daima nasisitiza umoja na mshikamano uendelee. Hongereni sana na asanteni sana. Naomba nisiwasahau wanakwaya wetu kwa utume wao mkuu. Walipopata taarifa hii, kila wakati nilikuwa naona hapa parokiani wanafanya mazoezi, na leo tumeona wamefanya kazi nzuri sana, wameimba vizuri kwa utulivu sana. Hongereni sana wanakwaya. Shukurani ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi. Kama kuna kundi ambalo sijaliorodhesha hapa, naomba wote niwashukuru kwa umoja ambao